Ndio cha kwanza Mungu anamwambia Elia, hapa hatuhitaji maombi, kula chakula ushibe. Hii ngoma inahitaji nguvu, haihitaji maombi. Nani anasoma? Soma sasa.
Tena ni karama ya Mungu, tena ni karama ya Mungu kila mtu apate kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote.
Amen. Niangalie. Kila mtu aseme ni karama ya Mungu. Niwe na hela. Ni karama ya Mungu. Nimiliki makampuni. Ni karama ya Mungu. Niwe na mafanikio. Nile na kwenda na kupanda ndege na kusafiri safari ya outing. Chukue familia yenu mkakae mahali hakuna kuongea habari za huduma. Nitakula nini leo? Mudu kila saa unamuita, hata kama ameshakuja muite tena. Najiburudisha kwa sababu haya matatizo hayatakayaishe. Stress zinaondoka kwa raha. Stress zinaondoka kwa kujiburudisha. Natamka kuanzia leo, wewe mbaili unisikia katika jina la Yesu. Usitamani kuwapikia watoto chakula kitamu unisikie. Unaenda kununua zile nyanya ambazo za kutupa, unanunua na ndoo unisikie. Unaenda kutafuta maparachichi yaliyodondoka unisikie. Mmezoea kufundisha mashetani tu. Miili yetu imenyoka, imekuwa kama msumari ya msikii. Unaenda nyumbani unawaza, ndoa inakusumbua, watoto wanakusumbua, ukifika kanisani unatishwa tena. Leo kuna hela. Leo kuna sahani ya chakula. Leo kuna nyonya soda, kuna juisi. Leo kuna maisha mazuri tu. Leo nakwambia kwa Yesu kunawezekana. Kwa Yesu kunawezekana. Yesu anatuwazia leo mema. Hatuwazii kufa, hatuwazii mateso. Biblia inasema na saa ingine magonjwa mabaya yataondoka, mapito mabaya yataondoka. Mungu anawaza ule na kunywa tu. Unaenda kutafuta hela. Hiyo hela unatafuta inaendaga mbinguni. Eti milalo. Hela inaendaga mbinguni. Hiyo hela unakufa nayo na unaiacha. Acha ni ile kidogo. Ni kifo nini? Saa ingine hata daktari aseme alikufa akiwa ameshiba. Sio unakufa daktari anasema alikuwa anazunguka hivi. Kumbe roho inatafuta pa kuponea. Kula chakula ushibe. Mwangalie jirani yako, mwambie hii sio afya yako. Hebu mwambie tena. Mwambie wewe ni mtu mnene kabisa. Lakini nikikuangalia shingo inataka kuachana na mabega. Ni nini? Rudisha hiyo shingo ndani. Ule chakula ushibe. Na mtoto ambaye hajalelewa katika chakula chenye afya, hata darasani anasumbua. Anasumbua. Hata uwezo wa kuwaza hana. Ni kwa nini? Uwezo wa fikra. Sasa hivi anawaza jana nilikula makande, jana nilikula uji, leo hana uhakika wanachokula. Kula chakula ushibe. Utakuwa na fikra hai. Utakuwa na uwezo wa kuwaza. Lakini kama ni mashaka kula, na kuambia utawazia chakula usiku na mchana. Natamka leo katika jina la Yesu. Watoto wangu mnanisikia?
Amen.
Si mnanielewa?
Amen.
Hebu sasa jirani yako mwambie mchungaji anaongea na wewe.
Mchungaji anaongea.
Mwambie roho ya ubaili ulionayo. Mwambie hamna dagaa wa nyama. Ni akili yako imefika mwisho tu. Kwamba kuna dagaa wa nyama. Hao wanyama wakoje? Dagaa ni dagaa tu. Vitu vingine vikataa. Nisikie mtu nasikia unamuuliza dagaa nyama hapo. Nikamuuliza.
Nipe dagaa. Nafuta roho maskini hapa katika jina la Yesu. Mwangalie jirani yako tena kwa ujasiri. Mwambie kama una dagaa, wanyama wa kweli wametundikwa wapi? Nafuta hiyo roho katika jina. Mtoto tangia wamezaliwa na mama yao ni viboko kuanzia asubuhi mpaka wafundishe kuna maisha mazuri.